Halo? Gerard, Umeshamaliza kuosha gari? Eh? Sio nakuja, nipe dakika 10. Sawa.
Ah, dereva huko hapa? La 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 la. Bana, kuna habari ya hatari.
Nataka kuanza usuto.
Si tu, nataka kukuambia kuna habari za hatari. Sawa? Hakuna watu wanakuona.
Unajua hivi vitu havinihusu. Kama unajua havinihusu.
Sasa ni habari tu ndio kwambia juu ya bosi. Sawa? Tena usimwambie yule mtoto. Ukimwambia haki mambo yanaharibika. Nataka nikuibie tu siri.
Mambo gani?
Kuna habari kipofu. Kipofu. Sio kidogo anasikia mtu marehemu. Kipofu atakuwa marehemu. Bosi ametuma watu kwenda kumpatia sumu. Kipofu afe. Afe. Unaona kipofu anakufa bure. Atakufa bure.
Bosi anampa sumu.
Bosi ametuma watu na binti wake. Sio ka binti kake kazuri kazuri. Kale kanapenda kucheza na Ali. Wote hawaue.
Umevitoa wapi? Umevitoa wapi?
Nakwambia, si nakwambia kama nafanya kazi. Nikwambia ni kazi unabisha. Hauyaoni sasa ni kazi.
Ameshaikula.
Sijui. Ananiambia mimi, ananiambia tu. Nimesikia wanasema hivi. Unaona? Nimesikia wamesema hivi.
Kipofu na mtoto wote.
Kipofu na yule binti wake wote.
Tunafanya nini sasa? Tunafanya nini sasa?
Mimi sitasema. Mimi nikipima kusema hapana. Na wewe.
Wewe ndio sema usuto ni mzuri unakuletea furaha. Huyu utakuletea sasa kifo. Mzee wewe,
Huyo nakwambia wewe. Sikumwambia yeye.
mzee, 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 mzee.
Siwezi kwenda kumwambia yeye.
Sikiliza sasa nikwambie. Hivi vitu ukitaka kuishi mzee, nakuomba usipime kusema umesikia kitu chochote mzee.
Basi mimi ni mdogo, sikubali na nakwambia wewe jue ni mwenzangu kufanya kazi.
Mzee, mzee, sijui wakikuulizaka wakiwa nini mimi sijui.
Siwezi nakwambia siwezi kusema.
Sijaona, sijasikia, mzee. Mzee nakuomba.
Siwezi kusema. Kama nataka nife nitasema.
Ali atakuwa aje sasa?
Ali anaenda Amerika.
Mzee, mzee. Unajua fanya nje. Hivi usipime kusema kitu mzee. Ni hivi?
Mimi unaweza nitasema siwezi wakati nimepata hiyo habari nisikia mwili unanitetemeka.
Hivi? Mzee. Mzee. Sijui kitu, haujui kitu.
Nimekwambia jua ni mwenzangu mfanya kazi. Sawa?
Sijui kitu. Please.
Wenda funga mdomo baba.
Sijui kitu.
Funga mdomo. Ukisema mimi nitakukataa. Sitasaka nilikwambia.
Please.
Utajijua mwenyewe unajua ile jinsi bosi anakuwa mkali.
Sijui. Sijui.
Mimi naenda najua kazi.
Nifungulie mlango basi.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi, tuhurumie.
utuokoe.
Nimechoka. Si nimekumba talaka yangu unakataa kunipatia. Sasa utanikutanisha kwetu. Na kwenda siwezi kuishi na mtu muuaji ambaye hana utu, hana huruma, hana chembe hata ya imani moyoni mwake.
Nisikilize kwanza.
Nikusikilize nini?
Ngoja kwanza.
Nikusikilize nini?
Ngoja kwanza. Sikia. Nisikilize sasa kwanza niongee.
Nikusikilize nini? Shida yako nini?
Vitu vingine kwanza ni maelewano, si ndio? Sio kukurupuka tu unachukua mabegi unaondoka. Unanisikia?
Maelewano gani?
Mimi na wewe.
Maelewano ya kuua watu.
Mimi na wewe.
Maelewano mimi ya kuua watu.
Nisikilize mke wangu. Mimi na wewe tumeishi kwa ndoa. Tumeishi kwa ndoa.
Zamani.
Sasa ukitoka bila talaka unakuwa kama hata unifadhilisha mimi mume wako.
Nisikilize nikwambie, mimi na tulikutana kila mtu anaeneza yake mkinywa, sawa? Hakuna mwenye aliota meno mwenzake anamuona. Sasa kwa hivyo basi, leo ndio mwanzo mwisho mimi na wewe. Siwezi kuishi na mtu muuaji.
Vile unanichukulia mimi kwanza?
Unaua watu wasiokuwa na hatia.
Mimi vile unanichukuliaje kwanza kwa naangalia unanichukuliaje?
Na kuchukuliaje?
Eh? Unahisi kama ukiondoka mimi ndakosa mwanamke ambaye ndaishi naye?
Hayo ni yako kujua. Hiyo sio issue yangu.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Sasa ningoje nini tena na wewe kuna wenyewe utaishi nao?
Ngoja kwanza. Mke wangu. Ngoja, si ndio nisikilize basi. Nisikilize bana, mimi nisikilize basi nikwambie.
Sitaki. Sitaki. Sasa
Mimi nakupenda mke wangu, ndio maana hivyo bana. Usio unafanya hivyo. Mke wangu. Mke wangu.
Sasa mimi nafanyaje lakini?
Ya Rabbi, sitiri,
Ya Rabbi tuhurumie.
utuokoe.
Mwambie Nusra niletee zile dossier. Section 4. Yes. Yes. Huyu mtu huyo ni special. Uende umjaze. Afu kisha mjaza kila kitu chake, afu niletee dossier yake hapa. Hebu niitie Shadia.
Salamu alaikum.
Waalaikum salaam. Umemaliza? Hebu uende upige simu. Kapige simu kwenye kampuni ya kina Salma. Uambie kama tunahitaji bidhaa ya 700,000. Kila mzigo 700,000, alafu tunahitaji mzigo kama milioni 73. Sawa? Mwambie atutumie haraka sana. Ukiwa transfer pesa kwenye benki.
Wewe ni nani? Kwani wewe ni nani?
Mimi yatima.
Pole sana.
Vipi?
Salama mama, mimi huyu mtoto ananikuta hapo nje. Amegonga, nikawa nimemsikiliza ananiambia ni mtoto wa yatima. Yaani ameelekezwa hapa kiufupi.
Binti, jina lako nani?
Aje.
Ali eh? Wewe mimi sikuwahi kukuona kwa farmasi nikakupa dawa, mpeleke babako.
Nini? Nahitaji msaada.
Babako alikufa? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alikufa. Ile dawa haikumsaidia tena. Hivi unaishi wapi?
Barabara.
Barabarani. Subhanallah. Hebu njoo, njoo. Mungu wangu, unaishi barabarani? Hauna hata mtu mmoja kusaidia? Kweli? Maskini. Subhanallah. Sikiliza nikwambie ete, mimi nitakusaidia. Tunaenda kuishi nyumbani kwangu, sivyo? Nitakupa kila kitu unachokihitaji. Sawa eh? Nitakununulia nguo, nikununulie viatu, sivyo? Hapo unaita nani? Alafu nitakupa kila kitu. Sivyo? Hapana kulia eh?
Hapana kulia. Si unajua Mwenyezi Mungu anaumba watu lakini sio wote tutakufa. Baba ametangulia na sisi tutamfuata. Si sawa? Basi usiwe na shaka. Mungu wangu. Pole. Pole sana. Trench, kayo chukua pesa pale kwa sekretari, umletee kwanza maziwa mtoto na mkate. Naona ana njaa maana ya na mchoko maskini. Mungu wangu. Fanya haraka. Pole.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi, tuhurumie.
utuokoe.
Hali ya mama. Hapa ndo nyumbani eh? Si. Bahati mbaya umekutana Samia ameenda shule, mtoto wangu mtakuwa mnacheza. Sivyo eh? Na yuko na miaka tu kama hiyo yako. Na nataka nifike naenda kuandikisha kesho, nikuandikishe na wewe shule. Ujue kuandika, ujue kusoma, sivyo? Umeona TV? Utakuwa unaona sinema zote unazozitaka, kama unapenda za Kihindi, kama unapenda za dini, zote ziko hapo. Unafurahi? Hebu cheka sasa. Ah, bana. Sasa uambie umeshafika kwa mama, sivyo? Nitakupa kila kitu ambacho unakitaka. Utaenda shule na Samia, mtakuwa warafiki, sivyo? Tena nikuonyesha na chumbani kwako eh? Utakuwa unalala na Samia, sivyo? Akitoka shule utamuona, mtacheza, mtakula wote, mtafurahi. Sitaki tena nione machozi machoni mwako. Kwa sasa tunachokifanya, unaenda kwanza unakoga vizuri. Hizi nguo sizitaki tena, sivyo? Afu utavaa nguo za Samia, kesho tunaenda na kuandikisha shule na kuuziana nguo zako. Si sawa eh? Hebu cheka, mimi nataka nione tabasamu. Haya, twende sasa nikuoneshe dushe. Uoge. Eh? Ona? Ona dushe hii. Sawa eh? Ingia humu. Sawa. Sabuni hii hapa. Taulo ile pale. Si oga. Ukimaliza kuoga, uniite nikupeleke ubadilishe nguo. Si sawa eh? Okay. Haya.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi, tuhurumie.
utuokoe.
Hey, Hamisi, hiyo hali toka siku gani?
Eh?
Ngoja nipite nende. Vitu gani? Toka siku gani uko hivyo? Jamani, makubwa majogoo yana nafuu. Ni vitu gani? Ngoja basi nipite.
Wow! Matafari.
Nataka mtu kunijua Hamisi jamani.
Eh! Matafari kilo 2. Eh? Na maseza furu 3.
Hamisi. Hamisi.
Kunaongea na wabosi.
Una tatizo gani?
Niko naongea na wabosi. Eh!
Nipe basi njia nipite.